Musalia Mudavadi na ujumbe wake waliwasili jijini Addis Ababa Jumanne.
Our sincere congratulations.
Itakuwa wiki yenye shughuli chungu nzima kwa ujumbe wa Kenya, ambapo Mudavadi anatazamiwa kuhudhuria kikao cha 46 cha Baraza la Muungano wa Afrika AU.
Very, very urgent issues to be dealt with. The crisis in DRC, the crisis in the Sahel region, the hotspots that we are seeing in other parts of the continent.
Chaguzi muhimu za baraza hili ukiwemo wa makamishna zitafanyika hii leo, mbali na kupiga msasa sera za muungano.
We have urgent matters, critical matters as a continent, and therefore firm leadership is needed. And this is why Kenya has presented the candidature of Raila Amolo Odinga.
Wakenya watakuwa wanafuatilia matukio ya Ethiopia kwa karibu tarehe 15 na tarehe 16, ambapo uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa tume ya muungano wa AU utafanyika.
Let us hold our horses and put Raila into prayer so that he can attain the victory that we all so desire.
Raila Odinga atamenyana na Mahmoud Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar katika kumrithi mwenyekiti anayeondoka Musa Faki. Philip Chebunet, mhadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret, anaamini Raila ana nafasi bora kuibuka mshindi.
Remember, Raila was the African Union chairman of infrastructure, and he did very well in Africa, from North Africa, South Africa, Central Africa, West Africa, and so he really endorsed himself as part of the African Union.
Odinga atahitaji uungwaji mkono kutoka mataifa 33 kati ya 49 yatakayopiga kura hiyo ili atangazwe mshindi. Timothy Simwe, runinga ya K24, saa 1.